Ahla alkalam kalamu min indi llahi alkarim, maneno matamu ni maneno yaliyotoka kwa Allah tabaraka wa taala, haithu qala salamu qawla min rabbir rahim, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala al-Imamu Shafi'i, ya akhi lan tanala al-ilma illa bisittatin saumbika an tafsiliha bibayanin dhakaun wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa suhbatu ustadhin wa tulu zaman. Ndugu zangu, sasa nitatoa taarifu biidhnillah tabaraka wa taala ya Yusufu ad-Diwan. Man huwa, ni nani huyo? Asema fi ammi, katika mwaka 1401, kwa maana katika mwaka 1401 Hijria, ulitu, nilizaliwa mimi Yusufu bin Diwan katika mkoa wa Kigoma, tena katika hospitali inayoitwa Maweni. Kadhalika wa fi ammi, katika mwaka wa 1407. Hapa sasa ndipo badatu durusa, nilianza masomo yangu tena katika madrasa inaitwa Rushduddin, ambayo madrasa hii ilikuwa nyumbani kwetu ikimilikiwa na marhum baba yangu Mzee Mshindo Diwan, tukiwa chini ya taaluma na mafundisho kutoka kwa mwalimu wetu na shekh wetu ambaye anaitwa Ahmad Salum Katanga, ndiyo mwalimu wangu wa kwanza kunifundisha alifu b. Katika mwaka wa 1410 Hijiria nilihama kutoka katika madrasa hiyo ya Rushduddin kuelekea katika Madrasatu Rahmani inayopatikana katika mtaa wa Kazaroho, lakini chini ya taaluma nilizozipata kutoka kwa shekho wangu ambaye anaitwa Musa Khalfani, Shekhe Kisesa na Shekhe Masumbuko, wote katika Madrasatu Rahman. Lakini ulipofika mwaka 1412 Hijiria, i'tanaktu fi lmadrasati Ghusni al-Ghazali, nilikwenda kujiunga katika madrasa ya Ghusnu al-Ghazali ikiwa chini ya malezi ya Bi Madina, Allah tabaraka wa taala amrehemu, ambaye ni dada yake na Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tena nikiwa chini ya barnamiji za kiilmu kutoka kwa Sheikh Mustafa Muhammad Kiumbe, nikiwa chini ya barnamiji ya masomo kutoka kwa Sheikh Isa ibn Yusuf Uleidi. Katika mwaka 1416 Hijiria, hajartu ila almadrasati al-Ghazali, nilitoka hapo nikaenda katika Madrasatu al-Ghazali Muslim School, hii ikiwa tahta taalimi Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, nikiwa chini ya darsa na taaluma kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Hapa sasa nilichukua masomo yafuatayo. Taallamtu tafsira al-Quran. Hapa nilijifundisha nikasoma tafsiri ya Quran, nikasoma ilmu al-faraid, nikasoma ilmu al-fiqhi, nikasoma al-madhu, nikasoma lughatul arabi, nikachukua balagha, nikachukua sarfa, nikachukua miqat, lakini kadhalika biidhnillah tabaraka wa taala nilichukua fani nyingi nyingi kidogo katika taaluma hizi. Baada ya hapo sasa nilitoka katika ardhi ya Kigoma kuja katika ardhi ya Dar es Salaam. Baada ya kufika Dar es Salaam nilijiunga na madrasatu Furqani Buguruni, kisha baada ya hapo nikaenda Alharamaini, kisha baada ya hapo nikaenda Markazi Chang'ombe. Na zote hizi madaris tatu nilisoma katika madaris hizi wiki moja moja, na ni kwa sababu ya msingi tu masomo yote ambayo tayari nilikuwa nimeyasoma Ghazali ndipo niliyakuta yanafundishwa pale, hivyo nikaona hakuna haja ya kupoteza muda katika hali za namna hiyo. Kisha baada ya hapo nikaenda ubalozi wa Libya, nikasoma lugha ya Kiarabu katika jumuiya ya kisoshalisti pale. Hapo nikaenda ubalozi wa Iran, lengo la msingi ni kuchukua ilmu ya sarfa na nahau huko. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya pale biidhnillah tabaraka wa taala nikaja kukutana na ndugu yangu Sheikh Muhiddin Macherenga pamoja na Sheikh Yusuf Macherenga. Hawa ni katika waalimu zangu walionishika mkono sana, Allah awajalie kila la kheri. Kwa hiyo biidhnillah tabaraka wa taala nilialikwa katika nchi mbalimbali ikiwemo Mombasa nchini Kenya, Nairobi nchini Kenya, Rwanda.
Burundi, Stuttgart Ujerumani, na sehemu nyingi sana na baadhi ya nchi nyingi sana. Nilialikwa kwa da'wa mbalimbali, alhamdulillahi rabbil alamin, na da'wa hizo zilileta matunda yalikuwa makubwa na mazuri sana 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 biidhnillahi alkarim. Baada ya hapo nilibobea sana katika ilmu ya tib, kwa maana ilmu ya tiba, na sikubakia kuwa tu ni mtu ambaye ninayefanya tiba, bali kuifundisha ilmu ya tiba, yakiwemo maradhi ya aina mbalimbali, miti ya aina mbalimbali, watu waweze kuijua biidhnillah na kuweza kujisaidia wao wenyewe. Sasa nini malengo? Malengo ni kwamba tupo katika barnamaj, tupo katika utaratibu maalum wa kufungua madrasa kubwa itakayofundisha sayansi ya Qur'ani, yani mtu aweze kumjua mwanadamu, aweze kujua mimea Mwenyezi Mungu ameweka nini, lakini kadhalika biidhnillah tabaraka wa taala aweze kuona namna gani huyu mwanadamu anaweza kujisaidia yeye mwenyewe. Kwa hiyo na wewe biidhnillah ungana nasi katika madrasa kubwa tunayokusudia kuifungua biidhnillah tabaraka wa taala, ili iweze kufundisha masala ya ilmu ya tiba katika ilmu alfizia, masala ya ilmu ya kibiology kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wa barik wasallama biidhnillah, ili watu wapate taaluma kihakika na kiuhalisia kwa mujibu wa Qur'ani na sunna biidhnillah tabaraka.